Often do you do different things? How soon do you take action when it's needed? Today, we learn how to answer these questions in Kiswahili, and our word is mara. Let's learn how to use mara in our day-to-day conversations. Example 1. Ulifanya hivyo mara ngapi? Mara nyingi sana. Mara hii, mara hiyo, closely related. Example 2. Kuja hapa mara moja, usipoteze wakati. Niko njiani. Example 3. Mara kwa mara mimi humsaidia nikiwa na uwezo. Asante kwa juhudi zako. Closely related, kila mara. Haya, swali kwako sasa. Wewe hutazama video zangu? Jibu swali, tumia neno mara.